Tukio la kwanza linahusiana na kifo cha mwananchi anaitwa Anna Julius Masimba. Yeye alikuwa na umri wa miaka 30, ni mkulima na mkazi wa Iyunga mkoa wa Mbeya. Huyu mwananchi amefariki jana, na ni kwamba mwananchi huyu alifika yuko katika kijijini kwao unaitwa Ihoa, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, kwa ajili ya kupata matibabu ya kiroho baada ya kuwa amesumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Kwa siku ya jana majira ya mchana, ndugu zake wakiongozwa na baba yake mzazi ambaye ni Julius Makanyenge Masimba, yeye ni mtu mzima na miaka 57, ni mkulima na mkazi wa hicho kijiji cha Ihoa, ni baba yake mzazi. Kwa hiyo aliongoza ibada akiwa na ndugu zake wengine wawili, wajifungia ndani. Lakini baada ya muda mchache yule binti alikuwa anafanyiwa ibada alipiga kelele nyingi tu kama za kuomba msaada, na wananchi walipofika walikuta tayari ameshafariki. Kwa hiyo kufuatia kifo hicho, jeshi la polisi lilifika kwenye eneo la tukio na kuanzisha uchunguzi, kwa sababu hakikuwa kifo cha kawaida na bado uchunguzi unaendelea. Sasa kutokana na hilo tukio, tumeshikilia watu watatu na tumekamata watu watatu ili watusaidie kufanya uchunguzi. Baba mzazi Julius Makanyenge Masimba, kama nilivyosema, ana umri wa miaka 57, ni mkazi wa Ihoa. Lakini pia kaka yake na marehemu anaitwa Elias Julius Makanyenge, naye tumemshikilia, na mdogo wake huyu naye anaitwa Emmanuel Julius Makanyenge, kusudi waweze kusaidia kwenye uchunguzi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba jeshi la polisi linataka wananchi kubadilika kifikra, kwamba serikali imejenga vituo vingi, kuna vituo vingi vya afya na hospitali ili kusogeza huduma za kiafya kwa jamii. Kwa hiyo wanapokuwa wanapatwa na changamoto za maradhi, ni vizuri wavitumie vituo hivyo vya afya kwenda kupata matibabu kuliko kujibana kwenye imani pekee na kuleta madhara ambayo tumeyaona hapo juu.
Tukio hilo baba yake mzazi ndiye aliyesema kwamba yule mtoto anavyozidi kusema kwamba tuombe, ndio lilikuwa namzidi hilo pepo, ndio mtoto wangu akafa. Haya, polisi wakaja, kwa nini alikuwa anakufa kule, alifanya nini? Alisema hapana. Sasa tulikuwa tunamuombea. Kuna mchungaji kutoka Mbeya alisema mwe mnamuombea, mnampiga kidogo, mnampiga kidogo, watu pale wanacheka. Baadaye kusema kwamba wampeleke hospitalini wampime, hawakumpima, ili walizidi tu na imani yao kumwombea mpaka mtoto akafa.
Alitoka Mbeya akiwa naumwa kwake, akawa naumwa na kule inaonekana alikuwa anafanyiwa huduma ya maombi, hata na wao pasipo kuchukua hatua ya kumpeleka wapi hospitali. Naye mzazi baba kama mchungaji wa kanisa naye akasema, jamani, naomba binti yangu aje niendelee kufanya huduma ya maombi. Kwa sasa hapa kilichoonekana ni elimu. Laiti elimu ingekuwepo karibu, yule binti angepelekwa hospitali akafanyiwa uchunguzi zaidi. Ila sasa changamoto tulichokigundua kama mimi mwenyekiti wa kijiji ni elimu juu ya familia ile.